Mimi ni msichana ambaye nilikuwa naishi mtaani, lakini pia ni msichana ambaye nilikuwa nafanya biashara ya ngono. Alipofariki mama, hiyo ndio ikanipelekea mimi kuanza kufanya ngono ili nilee familia, kwa sababu mamangu aliugua kwa kipindi cha muda mrefu sana. Kwa hiyo ile hali baba aliumba kiuchumi.
Hapo awali naweza kusema kwamba ilikuwa kama kero, sababu alikuwa msumbufu, maana nikimkataza usifanye hivi anafanya hivi, nikikataza usifanye hivi.
Habari. Kwa majina naitwa Rose Boniface Mwailonda, ni mwelimishaji rika. Leo hii.
Mradi wa Dreams ulinifikia nikiwa nyumbani, ambapo pia educator alinifikia na kunielekeza kuhusu mradi wa Dreams. Haikuwa rahisi kumpokea yule peer educator. Baadaye nikakubali, nikashawishika. Nilivyoingia kwenye mradi wa Dreams, nikapima nikagundulika nina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sikuweza kuyapokea kirahisi yale matokeo. Lakini pia educator alinileta kwa watu wa huduma wa afya, walijaribu kunishawishi, wakanipatia dawa. Siku ya kwanza nikaenda zile dawa nikazitupa chooni. Ninachoshukuru Mungu, mtu wa huduma ambaye ananihudumia mpaka leo alikuwa ananifuatilia sana. Mpaka saa hizi hivi naweza kutumia dawa vizuri, naweza kuieleza hali yangu kwa mtu yoyote. Kwa majina naitwa Janeth Fredi Mwakitega, natokea shirika la Tumaini, mradi wa Dreams. Nimekuja hapa kukutana na nyinyi wasichana wenzangu, tupige story au tuelimishane kidogo kuhusiana na masuala ya VVU na ukimwi. Nilivyoingia kwenye kikundi nikakaa sawa, nikapata zile elimu za kwenye kikundi, elimu za kuweka akiba na kukopa. Lakini baada ya zile elimu kunikolea, nikapata na fursa ya kuwa peer educator. Nikawa na kiposho kidogo ambacho napata kwa mwezi. Mpaka saa hizi nimekuwa hata mwanaume akinitongoza, nina nguvu ya kumwambia unanipenda ila mimi niko hivi na hivi na hivi. Mwingine jamani, unaelewa nini mtu akikwambia mama masuala ya VVU na ukimwi? Chochote kile unachokifikiria kwenye akili yako ukisikia hili neno.
Tunajivunia sana kwa sababu amejikubali na anakunywa dawa kwa usahihi, na sasa yuko kuchukua dawa za miezi sita sita, kwa hiyo afya yake iko vizuri.
Kwa sasa maisha yangu ni mazuri kwa sababu nimetoka kuwa peer educator nimekuwa mentor. Kwa hiyo sasa hizi nina mshahara wangu na duka la nguo nauza.
Hizi shilingi ngapi?
Hiyo 25 dada.
Kwa kuona uwezo wake wa kuweza kupambanua vitu, lakini pia kuelekeza na watu wakakubaliana, ndipo akapata nafasi ya kuwa mshauri wa wasichana ambao sasa hivi anasimamia kata mbili ambazo zina vikundi zaidi ya 30. Kwa maana yake kwa mwezi ana uwezo wa kuwafikia zaidi ya wasichana 300. Lakini hatujaishia hapo tu. Kwa sababu ya eneo ambalo anafanya kazi tuna moja kati ya karakana zetu. Kwa hiyo sasa Janeth anasimamia karakana ambayo iko Igurusi.
Hello! Najivunia Dreams kwa kuniamini kuwa ambassador ili niweze kuokoa wasichana wenzangu ambao wapo kwenye riski ya kupata maambukizi na ambao wapo kwenye wamepata tayari maambukizi ila hawatumii dawa vizuri. Kwa kuwatafuta wale wasichana kuwaleta kituo cha afya watumie dawa vizuri, na wale ambao wapo kwenye hatari kuwaleta kituo cha afya watumie PrEP.
Da Janeth nilikutana naye mtaani nikiwa na mtoto mdogo, nikiwa nauza baa. Akaniunganisha kwenye kikundi kimoja kipo hapo mtaani. Baada ya pale alinileta hapa kituo cha afya. Aliniunganisha huduma mbili, uzazi wa mpango pamoja na dawa kinga PrEP. Bila Da Janeth nahisi hata ningenipelekea kifo. Sasa hivi najihusisha na masuala ya biashara. Nina kagenge tu kadogodogo, nauza vifaa vya nyumbani.
Zamani nilikuwa situmii kinga, mtu yoyote tu mimi naenda naye kufanya mapenzi. Lakini kwa saizi natumia dawa kinga PrEP.
Kuna vijana wengine wapo kwenye matumizi ya dawa. Kwa hiyo kuna wakati huwa tunamhitaji ili aweze kuja kuzungumza na wale, na mpaka sasa hivi vipimo vyao pia vinatuonyesha viral load yao ipo chini ya 1000. Kwa hiyo kupitia yeye ameweza kuokoa na wengine.
Mpaka hapa nilipofika, cha kwanza nimepanda ndege mara 10. Mara ya kwanza nimeenda kwenye vikao vya kikao cha vijana, nilienda Dar es Salaam. Hivi juzi hapa nimepanda ndege sasa ndo mara 8. Huko nilikuwa kwenye kikao cha FBC na ninatarajia kupanda ndege nyingine hivi karibuni kwenda Zanzibar. Familia yangu nimeweza kuwa, yani saizi na sisi sio matajiri ila milo mitatu tunaipata kwa siku.
Na hata unavyoniona afya hii ni matunda ya mtoto wangu. Ninakaa ninajadili naye shughuli ya maendeleo ya maisha yangu. Na wadogo zake wawili wanasoma. Yeye amekuwa msaada.
Lakini mwanangu amekuwa pia ni mwalimu hata kwenye familia yake. Kupitia yeye kuna dogo zake wengi wanajifunza.
Huenda mradi wa Dreams ungekuja toka mwanzo, huenda kwa akili yangu inaambia, maana mimi sikuzaliwa na maambukizi, ningekuwa sijapata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Yaani ndio maana nimesema bila Dreams mimi mpaka leo ningekuwa sijui kama mimi naishi na virusi.